Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora ya kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew. Mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri ugonjwa ambao unamtesa bwana mkubwa Mbosso Khan aliyekuwa msanii kutoka WCB. Kwa nini nimezungumza kusema kwamba aliyekuwa msanii kutoka WCB? Nimezungumza haya kwa sababu hivi sasa bana kwenye mitandao ya kijamii inasemekana ya kwamba Mbosso Khan bana ameondoka kwenye record label bwana mkubwa Diamond, hapa nizungumzia Wasafi, na hii ni baada ya Mbosso bana kuamua kufuta utambulisho kwamba yeye ni msanii wa WCB kupitia ukurasa wake wa Instagram bana kwenye bio yake, kwa sababu wasanii wote wanaotokea kwenye record label bwana mkubwa Diamond, hapa nazungumzia WCB bana, ukiingia kwenye kurasa zao za Instagram bana, upande wa bio utaona kwamba wamejitambulisha kwamba undersigned by WCB, kwa maana kwamba Wasafi Classic Baby ambayo inasimamiwa na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Mbosso Khan, tokea taarifa zisambae kwamba ametangaza kuomba kuondoka Wasafi bana, ameamua kufuta utambulisho ule wa yeye kuwa ni msanii wa WCB. Na hata hivi sasa ukipitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa Mbosso Khan utaamini hiki ambacho nimekusogezea, kwa maana kwamba amefuta ule utambulisho kwamba yeye ni msanii wa WCB, kwa maana kwamba sio tena msanii wa WCB. Sasa baada ya kuonekana kwamba Mbosso Khan bana anaondoka WCB, kwa maana kwamba ametangaza kuondoka WCB, tuliona bwana mkubwa Diamond kama vile alikanusha hizo taarifa na kutoa vitisho kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba yeyote yule ambaye atakayetangaza hizo taarifa ya kwamba Mbosso sijui ameondoka Wasafi, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Lakini dhahiri shahiri kwamba Diamond kama vile alikuwa akitengeneza mazingira tu kwamba kama vile kufunika kombe hivi mwanadamu apite, lakini za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Mbosso Khan bana hivi sasa sio msanii wa WCB tena, kwa maana kwamba tunachokisubiri tu hapa ni kwamba tamko rasmi tu kutoka kwenye management ya WCB ya kwamba Mbosso sio msanii wa WCB. Sasa cha kushangaza ni kwamba tokea hizi taarifa za Mbosso Khan bana itangazwa kwamba ameamua kuondoka WCB, kwa maana kwamba kutuma maombi ya kuondoka WCB, juzi kati hivi Mbosso bana kiukweli kama vile hali yake ya afya ilibadilika sana, na kiukweli walimkimbiza hospitalini tokea siku ya juzi jana mpaka hivi leo ambapo tunazungumza Mbosso Khan bado yuko hospitalini. Kwa mujibu wa maelezo na taarifa kutoka kwa mtu wa karibu na Mbosso Khan, kinachomsumbua Mbosso ambacho kimepelekea kusababisha bana kukimbizwa hospitalini, Mbosso bana ana shida ya moyo. Ni maelezo ambayo amezungumzwa kwamba Mbosso ana matatizo ya moyo kwa muda mrefu sasa. Huenda hizi taarifa za yeye kuondoka WCB labda zimepelekea kusababisha bana kuongeza ile rate of metabolic reaction kwenye mwili wake ambapo kusababisha kumletea shida, kurudishwa hospitalini, au labda huenda stress za yeye kuondoka WCB zimepelekea kusababisha bana moyo kumletea shida, kwa sababu watu wengi wenye moyo bana inapokuwa wana mawazo sana au labda kuna vitu ambavyo vinapelekea wao waweze kuwaza, huwa wana increase rate of metabolic reaction mwilini, na hiyo inapelekea kusababisha bana kama vile kupata stress hivi kwa upande wao na kusababisha ile usambazaji wa damu mwilini kuwa mwingi sana. Sasa kitendo cha ule usambazaji wa damu kuwa mwingi mwilini kinapelekea kusababisha kwa wale watu wenye shida ya moyo mioyo yao kupump damu mwilini kwa wingi zaidi. Sasa ile kwa sababu wao wanakuwa na shida ya tatizo la moyo, basi huwa inawaletea shida. Ndio hiki ambacho kimemtokea bwana mkubwa Mbosso Khan kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa daktari ambaye amekuwa akimsimamia bwana mkubwa Mbosso Khan. Sasa baada ya taarifa hizo kusambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba kinachomlaza huko hospitalini bwana mkubwa Mbosso Khan ni tatizo la moyo kutokana na hayo masuala yake ya kuondoka WCB, Mange Kimambi amecheka sana kupitia ukurasa wake wa TikTok kwa kusema kwamba ni taarifa za uongo ambazo amezitengeneza kwenye mitandao ya kijamii. Itoshe tu kusema kwamba hii taarifa ya Mbosso Khan kurudishwa hospitalini imetokana na Mbosso Khan kuondoka WCB. Bana, uchawi upo jamani. Amini msiamini ya kwamba uchawi upo, na nilimwambia Mbosso Khan kusema ya kwamba yeye kuondoka WCB bila kumlipa chochote Diamond, kiukweli yatamtokea mengi, na ndio haya ambayo ameanza kujidhihirisha. Diamond sio mtu wa kawaida, na ndio maana hata wasanii wengi ambao wamekuwa wakiondoka kwenye maisha ya Diamond huwa wanaenda kupitia maisha magumu sana. Utamuona bwana mkubwa Rich Mavoko tokea ameondoka WCB maisha yake yamekuwa magumu sana. Hata yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kipindi ambacho anaondoka WCB alizungumza kusema kwamba nimeamua kuondoka WCB ili niweze kumtumikia Mungu wangu. Kwa hiyo huenda ikawa labda wakati huko pale WCB alikuwa akimtumikia Mungu ambaye sio sahihi, na ndio maana aliamua kuzungumza hayo. Sasa hii itawadhihirisha namna gani ambavyo WCB wanamtumikia Mungu ambaye sio Mungu yule ambaye watu wote wamekuwa wakimtumikia, na ndio maana hata Mbosso kanitokea ametangaza kwamba anaondoka WCB na Diamond kuthibitisha kwamba Mbosso ataondoka WCB na hatomchaji pesa yoyote. Kiukweli hii inamletea madhara.
Mbosso Khan sio tu swala la kuumwa, na hakika kwamba atakaponyanyukia hapo kitandani kwenye industry ya muziki tena Mbosso Khan tutamsahau, kwa maana kwamba sidhani kama anaweza akaachia nyimbo ambayo itaenda viral kama ilivyokuwa hapo WCB. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kutoboa siri kusema kwamba sio moyo wala nini, ila kinachomsumbua Mbosso Khan ni masuala ya kishirikina, kwa maana kwamba huenda Diamond anamloga Mbosso tokea ameondoka hapo Wasafi, kwa mujibu wa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Sasa mashabiki bwana wamemwataki sana Mange Kimambi kusema kwamba hata taarifa rasmi kuthibitishwa kwamba Mbosso Khan ameondoka na WCB bado hazijatoka, lakini Mange Kimambi ameanza kuyazungumzia haya kama vile kumchafua tu bwana mkubwa Diamond. Kweli ni kwamba Mange Kimambi bwana amechagua kuwa upande wa tofauti na Diamond. Sijui hata Diamond alimfanyaga nini mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu hakuna ambacho atakifanya Diamond alafu Mange Kimambi akizungumzia kwa uzuri hata siku moja. Ndo haya ambayo yanaonekana hivi sasa kwa mtandao wa kijamii. Juzi ametoka kuposti picha ikimuonyesha Diamond na mwanadada Zuchu sijui wakiwa na bwana mkubwa Uncle T, ambapo imeonekana kwamba wanasupport mapenzi ya jinsia moja, na mara kadhaa Mange Kimambi amekuwa akimchafua sana bwana mkubwa Diamond kumuita kwamba amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja, ndio ambayo amekuwa akimuingizia kipato na mambo mengi sana ambayo Mange Kimambi amekuwa akiyazungumza kumhusu Diamond kama vile kumchafua. Na hili tena la Mbosso amekuwa akilizungumza kusema kwamba sijui Mbosso analogo na bwana mkubwa Diamond bana. Hili swala bana ni swala ambalo linatakiwa lifuatiliwe kwa undani zaidi. Mange Kimambi hatakiwi kuchekewa bana. Chochote kile ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi inabidi kifuatiliwe kwa undani zaidi, kwa sababu anayoyafanya ni kudhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa nchini kwetu Tanzania. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya Mange Kimambi kutoboa siri kusema kwamba kinachomsumbua Mbosso Khan sio swala la moyo kama daktari alivyozungumza, ila kinachomsumbua Mbosso Khan ni kwamba baada ya kutangazwa kwamba ameondoka WCB na kufuta utambulisho wa WCB, Diamond huenda amemind, na kinachopelekea kusababisha Mbosso Khan kuwa hapo kitandani ni kwamba Diamond amemloga Mbosso Khan. Ni kitu ambacho kikweli cha kushangaza sana kwa wale ambao hawaamini masuala ya kishirikina, itawashangaza kwa hiki ambacho nikizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho nakiamini kuhusiana na hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi? Unahisi kwamba ni kweli Diamond amemloga bwana mkubwa Mbosso Khan na ndio maana mpaka hivi sasa kumekuwa kuna taarifa na video clip ambazo zimeonyesha Mbosso akiwa hospitali, au unahisi tu kwamba ni tatizo la moyo kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa daktari ambaye amekuwa akimsimamia bwana mkubwa Mbosso Khan, kwamba Mbosso shida ambayo inamsumbua ni shida ya moyo na ndio maana mpaka hivi sasa yuko hapo hospitalini. Una nini ambacho unaweza ukakizungumza kuhusiana na Mbosso Khan? Naomba drop ya comment hapo chini kutoa neno lolote la faraja kwa Mbosso Khan wakati hivi sasa anapambania uhai wake huko hospitalini. Baada ya kudrop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vipengele kana kwa trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.